Yes, ni tarehe 5 ya mwezi Januari ya mwaka 2024. Karibu tena ndani ya Sports Gear, karibu tena ndani ya PMTV. Uko na mimi Joyce Julius ikiwa hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo ambayo yametokea hapa nyumbani Tanzania, lakini tukiangalia pia ambayo inaendelea kule barani Ulaya. Nitakuwa na Raymond Elias Malafiale,
Malafiale.
Pamoja na Juma Shabani mzee wa Toronto. Habari za kwenu vijana?
Salama, kwema.
Kwema, unataka kusema nini?
Hali ya hewa pia nzuri ya leo.
Ah, nilijua tu. Yaani unajua Juma akitaka akiwa na kitu.
Juma akiwa na kitu.
Yaani akiwa na kitu cha kuongea anaonekana.
Utamjua. Kuna namna koo lake huwa linafunguka.
Kwa hiyo hali ya hewa nzuri. Nilikuwa nakusikia pale hii hali ya hewa ikikukutia nyumbani bwana.
Na hii sio hapa Dar es Salaam mpaka visiwani Zanzibar. Nimeona posti moja ya Ally Kamwe anasema kwamba wao wameamka vizuri.
Wameamka na mvua jana ilikuwa.
Ya, wameamka na mvua. Kwa hiyo hali sio mbaya kwa upande wa bara pamoja na visiwani.
Ni baraka, mvua zikiwa zinanyesha za hapa na pale.
Ya, ni baraka na tunaenda zaidi kwenda kupunguza joto kwa asilimia kadhaa.
Bwana we.
Limetuhangaisha.
Aye sana, yani sana vibaya mno. Jana tulishinda kutwa nzima sijaona lile jua lile ambalo tushalizoea.
Yeah.
Leo pia.
Sasa leo si ndo kwanza asubuhi sasa hivi.
Subiria uone.
Ah, tutaona. Mchana sasa hivi kwanza, sasa asubuhi.
Nakupa hiyo, leo jua hatutaliona.
Sawa. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza ya kimichezo. Young Africans kwa siku ya jana imeingia dimbani. Tutakuja kuzungumza kuhusiana na Magic Okrah ambaye tumemtazama kwa siku ya jana na taarifa kuhusu yeye baada ya kupata majeraha kwenye mchezo ule wa siku ya jana. Lakini vile vile tutakuwa tunaangazia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti. Niko na gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Moja kwa moja basi tunaenda kuipull gia yetu ya kwanza. Tunaipull ligi yetu ya kwanza tukiwa tuko Bennett kabisa na PMBet. Promotion ya Royal Sport inaendelea. Endelea kutengeneza mkeka wako hivi ambavyo tunazungumza sasa hivi, kwani watu wanazidi kujiondokea na pikipiki kila wiki. Mshindi wa kwanza kwenye Royal Sport ya PMBet anaondoka na pikipiki, lakini sio yeye tu pekee, kuna washindi wengine 99. Ina maana kila wiki washindi jumla wako 100. Kwa hiyo wale washindi wengine 99 wakiondoka na pesa kiasi tofauti tofauti kulingana na point ambazo wanakuwa wamezivuna kwenye mikeka yao ambayo wameitengeneza kwenye PMBet. Lakini hizi pesa inakuwa ni tofauti kabisa na ile pesa ambayo unakuwa umeipata kwenye mkeka wako. Ina maana mkeka wako utakapovuna pesa bado pia PMBet wanakuja kukuongezea pesa nyingine kama bonus, kama kukwambia endelea kucheza pamoja na sisi kwa zawadi hizi ambazo zinaendelea kutolewa kila wiki kupitia promotion ya Royal Sports. Juma, Magic Okrah majeraha kama yamemwanzia vibaya kwa upande wake.
Naam.
Amecheza muda mfupi tu kwa siku ya jana na akapata majeraha.
Yeah, of course ni changamoto mbaya ambayo nadhani pengine inawezekana jana ameweza kuipitia kwa sababu ya kitu kimoja kwamba hajamaliza walau hata dakika 5. Nadhani kasurvive zaidi akiwa uwanjani kwa takriban zaidi ya dakika 3 mpaka dakika 4. Baada ya hapo akaweza kuumia na kuweza kutolewa katika upande wa mchezo. Kitu ambacho watu wengi walikuwa wanaamini kwenye upande wa mechi ya jana anaweza akaingia na akaenda zaidi kwenda kubadili matokeo.
Akaonyesha magic.
Ya, na akaenda zaidi kwenda kuonyesha maajabu ambayo watu wengi wanatarajia kutoka kwake. Na kuelekea kwenye mechi ya jana hata mwenyewe aliweza kuzungumza na akasema kwamba wananchi wasiwe na wasiwasi juu yake, anajua kipi ambacho kilichomfanya kuweza kurejea Tanzania pia kwa mara ya pili. Kama unakumbuka msimu uliopita alikuwa Tanzania, alikuwa na kikosi cha Simba na hakuweza pia kukaa kwa muda mrefu zaidi baada ya changamoto za hapa na pale, na akaweza kuondoka. Baada ya kurejea nchini kwao Ghana, ameenda kuwasha zaidi na hawakuachana vizuri.
Na hawakuachana vizuri.
Miongoni mwa wachezaji ambao pengine watu walikuwa na watabiria makubwa zaidi ni AUGUSTINE OKRAH pamoja na Nelson Okwa, ambao nadhani kwenye mechi ya kwanza mimi nawaona dhidi ya Simba Day nadhani ilikuwa baada ya kuingia kuna impact ambayo ilionekana katika upande wa kikosi cha Simba.
Okwa.
Kwa hata mimi mwenyewe nilikuwa naamini kwamba kuna makubwa zaidi ambao hawa mabwana wanaweza wakaenda kuyafanya zaidi, kitu ambacho Simba hawakukaa nao kwa muda mrefu sana, ikabidi waweze kufanyaje kuweza kuachana nao.
Wataenda kuyafanya.
Nadhani yeye mwenyewe kuna muda atakuwa anakaa, kuna muda kama hatakuwa na washauri wazuri. Hapa sasa tunakuja kwenye issue nzima ya wataalamu wa saikolojia kwamba wanatakiwa kumplizi kwamba aamini kwamba hichi kilichotokea ni sehemu ya ajali katika upande wa mchezo.
Hivi kwa majeraha yale Ambayo aliyapata sidhani kama ataweza kumweka nje kwa muda mrefu.
Yeah, nafikiri kwanza alipata majeraha ya kugongana,
Pengine hata kwenye michezo inayofuata Yanga akawepo.
inawezekana fainali au nusu fainali akawepo kama klabu ya Young Africans inaweza kufuzu, lakini ubaya ni kwamba watu wanaitemu ile kwamba ni kama majeraha ya mwendelezo ambao amekuwa nao Okrah. Ikumbuke kwamba majeraha ya mwendelezo ni yale ambayo yanaweza labda ya goti, umeanguka kiungo au labda enka yako inasumbua, lakini ile ni ajali ambayo alikutana na mchezaji akagongana kichwa, yeye akapasuliwa kichwa na akatoka, lakini watu wamekuwa wakimtemu kwamba yale majeraha au ni mwendelezo tu wa majeraha ambayo amekuwa nayo AUGUSTINE OKRAH, na wanasema wakati anatoka Simba, Simba waliassess sana hilo jambo, akagundua na majeraha, ameenda kwao huko amewasha, lakini amerejea tena Tanzania amepata majeraha.
Yeah.
Kwa nafikiri watu watoe kwamba yale ni majeraha, mwendelezo wa majeraha ambayo amekuwa nayo.
Mwendelezo.
Yale ni majeraha ambayo yalitokana na ajali ambayo aliipata baada ya kugongana kichwa na mchezaji wa KVZ. Nafikiri ni mchezaji mzuri kwa alivyo perform Ghana, lakini kwa Tanzania bado mimi niko na doubt kwa sababu naamini kwamba tushatoka katika hizo level za kumsajili mchezaji ambaye alienda alishindwa kuperform akarudi, ukicheck ana miaka 30.
Sasa si wameshamuona huko alivyocheza.
Nafikiri tulizungumza amecheza. Mimi nazungumzia profile ya mchezaji in general kwa sababu niliamini kwamba vilabu vyetu vimeanza kutoka kwa kusajili wachezaji ambao kwanza ni above 30, na ukumbuke Okrah ni kijana wa miaka 30. Lakini pia alikuja hapa Tanzania kuperform katika levels ambazo kila mtu alikuwa anadhania. Inasemekana ana uwezo mkubwa sana, kitu ambacho kinakuwa kikimsumbua ni matatizo ya nje ya uwanja, of which huko nchini kwao Ghana inasemekana ashai kutiana kashtuti pamoja na marefali, ikisemekana kabisa kutiana ndondi kabisa na marefali. Kwa hiyo nafikiri kama
Nakumbuka last week tulikuwa na CEO wa KMC hapa akazungumza kitu kimoja kuhusiana na usajili huu wa dirisha dogo na kuwaga trick. Akasema yani ni ngumu kumpata mchezaji ule mzuri kabisa kwa sababu unakuta wakati huo mkataba wake kwanza bado ni ongoing, alafu pia timu anayoichezea kama mchezaji ni mzuri kweli, timu haiwezi kumwachia
Ambaye kakamilika
kumruhusu kirahisi.
kama mchezaji ni mzuri.
Yaani lazima uwe umeweka mtei mkubwa sana ndio timu inaweza ikamwachia, of which sidhani kama Young Africans imeweka mtei huo kwa
akaja moja kwa moja
Kumpata Augustine
mchezaji ambaye ana miaka 30. Kwa hiyo nafikiri klabu iliyotoka wameassess, wamegundua kwamba okay, ana miaka 30, is he good enough? Sawa, anaweza kana anatupa goals, lakini performance yake overall bado ni Okrah yule ambaye aliondoka misimu miwili iliyopita
hivi, nani anaweza kumtoa pale Okrah sasa hivi?
kumtoa.
kwenye kikosi cha Yanga. Kuna yani kama tutamwona AUGUSTINE OKRAH yule ambaye wa mechi za Simba, si ndio? Na iona possibility kubwa sana kwa upande wa Jesus Moloko akiwa sehemu pia nje ya mpango kazi wa kocha na Jesus Moloko.
Kwani bado ni mchezaji wa Yanga?
Yeah, na jana alikuwa ni sehemu ya kikosi, japo kuwa kwamba inawezekana baada ya mapinduzi watakaporejea kuna wachezaji wengi ambao wataanza
Akapewa
Wewe ulivyomwona jana anaweza kaendelea kuwa mchezaji wa Yanga.
kuwafungulia njia zaidi. Bado kuna vitu vingi, na ndio maana hata Miguel Gamondi naye pia aliweza kuzungumza kwamba ana wachezaji wengi sana kwenye upande wa kikosi chake, lakini wale ambao anawahitaji kwenye upande wa mpango kazi wake haamini kama ana kikosi kipana. Kwa hiyo naamini uwepo wa Jesus Moloko kwa upande wa kikosi cha Yanga kwa sasa hivi, na kitu pekee ambacho naweza nikasema kwamba inabidi Yanga watafute mchezaji mwingine ambaye atakaye kuwa ni mbadala. Huu ni msimu wa Jesus Moloko, nadhani ni msimu wa pili unaenda wa tatu, kitu ambacho ukiangalia hata kitakwimu aina ya assist ambazo ameweza kuzitengeneza akiwa na kikosi cha Yanga pamoja na magoli haafiki hata walau hata 15 kwa miaka hii miwili na nusu ambayo ameweza kuihudumu. Kwa hiyo Yanga wanahitaji mchezaji ambaye pengine ukiachana mbali na issue nzima ya ushambuliaji bado anakosa mawinga halisi ambao wanaweza akawa na faida kubwa sana katika upande wa kikosi chao. Ukiangalia Farid Mussa leo anaweza akawa vizuri, kesho asikupe ubora huu ambao umeweza kutarajia. Skudu Makudubela kila mmoja anajua si aina ya wachezaji ambao utawategemea kwenye game tough kwa ajili ya kukupa matokeo ambayo mwalimu anayataka zaidi. Kwa hiyo winga halisi ambayo kwa anaonekana pengine anaweza akalibeba jahazi ni Jesus Moloko pekee, kitu ambacho Moloko anaweza akamaliza dakika 90 hajapiga hata cross 5 4 kwenye upande wa mechi moja, inakuwa ni tofauti na yao akicheza katika upande huo wa kulia. Kwa hiyo ukiangalia matumizi ya Jesus Moloko atakuofa tu kwenye upande wa kasi, lakini kwenye ufanisi wa kuweza kutengeneza nafasi nyingi za magoli bado nadhani Moloko hatoshi kwenye upande wa kikosi cha Yanga.
Lakini winga sio lazima apige cross.
Yanga wanahitaji zaidi nini? Mbio.
Juma, Morocco sasa hivi anapata nafasi kwenye kikosi cha Yanga.
Hapati nafasi hiyo ya kutosha.
Hapati nafasi, ndio.
Yeah.
Ni mtu yani hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza lakini bado anapata nafasi.
Sasa yes, kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah. Ni plan B ya mwalimu.
Na mimi hicho ndio ambacho nilikuwa ninakitaka.
Yeah.
Yaani Okrah leo hii Anavyosajiliwa pale Yanga kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu, ni nani ambaye unaweza kuona possibility ya kwamba huyu atampisha Okrah kwenye kikosi cha kwanza ili Okrah aweze kuingia?
Nafikiri nilizungumza hapa jana kwamba mmoja kati ya walimu ambao wanakuwaga na misimamo mikali ni walimu hao wanaotoka bara la Amerika ya Kusini. Ni watu ambao huwa wana misingi yao, ambao huwa wanaamini katika kile kitu ambacho wanakifanya, na ili uhakikishe unamlazimisha wewe kutoka katika ile misingi yake, basi hakikisha unatoa ile quality ambayo ni yani haina doubt kwamba amenipa 110 katika kila mechi. Sasa nafanyaje? Inabidi nimwanzishe. Nafikiri Okrah anatakiwa kufanya hivyo, kumwaminisha Gamondi kwamba Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli hawafai, yeye ndo anafaa. Na hicho kitu ndio hiyo mtihani ambao anakutana nao na Okrah. Watu wanasema ataanza wapi, lakini anatakiwa kufanya hivyo kama kweli anataka kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza. Lakini pia sio kila mchezaji anayesajiliwa anaenda kuwa katika team, anaenda kuwa katika first 11. Kuna watu wale ambao wanakuwa wako benchi. Ubaya ni kwamba mechi ya mpira wa miguu inachezwa na watu 11 tu. Kuna watu itabidi wasubiri benchi, lakini pia kuna watu ambao wanatumika kama backup plan, lakini pia kuna dimension ya tofauti huwa inatumika kwenye mechi ya mpira wa mguu. Sasa hivi Young Africans dimension yake ni kucheza na viungo wa ndani ambao ni wengi. Vipi, what if kuna mechi inahitaji mtu ambaye anaweza akatanua mapana ya uwanja? What if kuna mechi ambayo inahitaji mtu anaweza akapiga akatumia pesi yake kuiondoa defense ya timu pinzani? Ndio maana utamwona hata Morocco kuna muda amecheza kule dhidi ya hawa wa Sudan ambao Young Africans iliwapiga katika hatua ya awali, lakini pia kuna game aliingia akabadilisha mchezo. Kwa nafikiri kama hata kuwa number 1 basi anatakiwa awe pale mwalimu hapo atamuita, anatakiwa awe ready kufanya yale ambayo anahisi anaweza kuyafanya.
Okay.
Kitu pekee ambacho nataka nikiamini kwamba kwa misimu hii miwili mitatu Young Africans wamekuwa wakijitahidi sana kwenye swala zima la kinidhamu, especially kwa upande wa wachezaji.
Sawa.
Kwa mfano tulikuwa tunazungumzia wachezaji ambao walikuwa wanaonekana ni watukutu, alirejea kwa mara ya pili Bernard Morrison, na hatukuona kama alikuwa na makosa mengi sana ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja. Watu walikuwa na doubt pia kuhusiana na Nungu Nungu Master Jonathan Gerald Mkude, tabia ambazo alizokuwa nazo Simba, je, atakuwa nazo kwenye upande wa kikosi cha Yanga, kitu ambacho kwa asilimia kama 70 hatujaweza kuona malalamiko aina yoyote, japo amekuwa hapati nafasi, lakini hatujawahi kusikia ana kesi za aina yoyote, kitu ambacho Yanga wakati wanamsaini Mkude kuna vipengele vingi sana ambavyo alivyomwekea kwenye upande wa mkataba wake kwamba ukikeuka 1 2 3 kuna possibility tukakukata kwenye upande wa mshahara wako, na ndio maana amezidi kumaintain ile nidhamu yake kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Kwa naamini hata Augustine Okrah huyu ambaye yupo sasa hivi, kwa sababu kitu pekee ambacho Yanga wanachofanikiwa ni kuwa na mwalimu mkali na uongozi mkali ambao unajua namna gani ambavyo ya kuweza kuwanyosha wachezaji especially kwenye swala zima la kinidhamu.
Okay.
Aliondoka Lamine Moro ambaye watu wengi walikuwa wanaamini kwamba ni miongoni mwa ma central defender wazuri, lakini tatizo lilikuwa ni moja tu, kutokuwa na nidhamu bora. Kaitwa kwenye kikao, njoo saa 2, mchezaji ameenda saa 3, wakakutana na barua, ikabidi arejee Dar es Salaam kwa ajili ya nini? Ya safari ya kurejea nchini kwao. Kwa hiyo kwenye swala zima la kinidhamu Yanga wameonekana kuwa bora sana especially kwenye kuwahandle wachezaji.
Okay, sawa. Gazeti la Mwanaspoti wameandika Okrah abebwa na haya Yanga. Okrah abebwa na haya Yanga. Atabiriwa makubwa, wadau wamchambua. Yaliyombeba Okrah yamo ndani. Ndio Mwanaspoti wanasema hivyo.
Kitu pekee ambacho kinaweza kumbeba Okrah ni quality. Quality ambayo anaweza akaitoa.
Basi.
Tofauti na hapo sidhani kama kuna kitu kingine anaweza kaofa. Quality aofe, amlazimishe Gamondi kutoka katika ile misingi yake ambayo anaamini, anaweza akapata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza.
Okay, sawa. Lakini Mwanaspoti wamesema Simba yashusha jembe usiku mnene, anamudu nafasi 4 tofauti. Kocha aanika kila kitu
Ubaya, bosi ameingia kazini mwenyewe.
mwenyewe kama alivyoingia kwa Benchika.
Sasa hivi hataki masiara, yani yeye mwenyewe kaingia kazini sasa hivi. Kuna mido moja imeshusha mido fulani na yenyewe imekula ubleach hivi, imekula ubleach. Alafu kuna shambuliaji moja hivi.
Mido ilishuka saa 5 usiku.
Saa 5 usiku ndio usiku mnene huo.
Mdukuzi, mdukuzi alidukua.
Ya saa 5 usiku nimeweza kuipata picha akiwa na Boss Mo. Kitu ambacho nilikuwa nakipigia kelele hata misimu ambayo ilikuwa imepita ni kwamba Simba kuna moment huwa anashindwa kufanya usajili wa wachezaji wazuri kutokana na wale wazee wa asilimia 10. Na huu mfumo si kwamba haukuwepo, yani huu mfumo ulikuwepo kipindi cha muda mrefu sana. Ukitaka kuamini hilo, angalia dili ya Emmanuel Arnold Okwi kipindi anatoka Simba anaenda Yanga. Kwenye mkataba ambao Yusuf Mahbuba Manja ambaye alipewa Okwi kusaini Yanga ni mkataba wa mwaka mmoja, lakini wazee wa kupindisha sheria walimpa Okwi mkataba wa miezi 6. Kwa ile pesa ambayo Manja alitoa ya msimu mzima, ile nusu Wajomba waliila, alafu ile nusu ndo akampa nani? Wakampa Okwi. Manja alikuja kushtuka, imebaki miezi miwili, anaambiwa kwamba miezi miwili inayofuata Okwi inabidi afanyaje? Aweze kuondoka, kitu ambacho hakuamini katika upande wa macho yake. Kwa hiyo anachokifanya bwana Mo ni kwamba kuhakikisha kwamba hela ambayo anaitoa inafika kwa wahusika na pesa ambayo anaitoa inaenda zaidi kusajili mchezaji ambaye pengine mwalimu amemhitaji kwa asilimia kubwa.
Kwa hiyo aliingizwa saa 5 ndio Michael.
Michael.
Na okay. Sawa.
Mtaalamu bwana Michael ana uwezo wa kucheza nafasi zote za mbele, mshambuliaji wa kati, mshambuliaji wa pembeni, mshambuliaji akiwa chini ya namba 9, namba 10, na aina wachezaji ambao wanasifika sana kule nchini Zimbabwe. Ana uwezo pia wa kupiga mashuti ya nje ya 18. Kama uliangalia mechi ya juzi ya Simba dhidi ya Singida, shuti ambayo alipiga Luis Miquissone, yule mwamba ndo mtaalamu wa hizo kazi. Kwa hiyo naamini kitu ambacho Simba ilichokuwa na struggle zaidi ni kupata wapigaji ambao watakuwa kuwepo nje ya 18. Walikuwa wanatengeneza nafasi nyingi, wanapoingia kwenye box inakuwa changamoto. Kwa hiyo kuna daktari ambaye tayari washampata kwa ajili ya hiyo huduma ambayo anaweza akawapa kuelekea kwenye upande wa
Okay.
Kitu pekee ambacho kinanishangaza, Juma alikuwa anamzungumzia hapo Michael Charamba ambaye katika mechi 34 alizocheza katika ligi kuu ya Zimbabwe ameingia kambani mara 10, mechi
duru la pili.
Mechi 34.
34. Umri wake ni miaka 27, anatokea klabu inaitwa Chicken Inn ya huko nchini Zimbabwe, mpaka sasa inashika nafasi ya 7. Inawezekana akawa na quality sawa, lakini ukienda in terms of numbers unapata doubt. Sasa sijui kama ndo zile sajili kwamba Zimbabwe kafunga 10, Tanzania anaweza akafanya kitu.
20.
Nafikiri tumwache, tumpe muda.
Kuna sauti ameipiga hapo.
Kitu
Kuna muda tumpe muda, kwa sababu mechi 34 kwa mshambuliaji kuingia kambani mara 10 bila kutoa assist yoyote, na unasemekana ni mshambuliaji hatari. Sitaki kuamini sana kama ligi kuu ya Zimbabwe ni ngumu kuliko ya kwetu, kwa sababu nikiangalia kwenye zile ligi 10 bora barani Afrika, sisi tupo juu ya Zimbabwe.
Pengine ni timu ndo ambayo ilikuwa inamnyima nafasi hiyo.
Nafasi ya kufunga.
inawezekana kwa sababu wakati hatujaanza, umesikia Justa?
Kwa sababu hachezi peke yake. Pengine uwezo wake
Watu inawezekana Simba wameweka kambi, wamemscout afu wamegundua kwamba uwezo upo.
Huu uwezo upo, lakini maybe timu ambayo yuko nayo ndio ambayo ilikuwa haiwezi ku
Okay. Nafasi ya 7 timu.
Na hii unajua ni baada ya kocha kuwakataa kina Adebayo pamoja na kina Manzuki.
Manzoki.
Unajua uongozi bado ulikuwa unahitaji zaidi kuweza kukita kambi kwa ajili ya hao mabwana.
Mimi
Na unajua kuna kitu kimoja ambacho sijakijua.
Hivi Juma, sorry mara moja. Hivi anapokuja mshambuliaji mpya pale, ina maana kuna mshambuliaji inabidi aondoke au atakuwepo wote? Pili, Chilunda, John Bocco, Baleke na Moses Charamba. Au kuna mmoja inabidi ale panga?
Kuna mmoja inawezekana akaweza kuondoka kwa ajili ya kwenda kumpisha.
Philistine tetesi zake hizo za kwenda Yanga.
Phili bado yupo kwenye maangalizi na taarifa zilizopo pia hata Clatous Chota Chama inawezekana kati ya hawa wawili mmoja wapo anaweza akaondoka zaidi, lakini nachokiona ni kwamba kwa upande wa Moses Phiri wanaona ni mchezaji ambaye of course ana mgomo baridi, lakini ukimwambia twende anakwenda.
Naye asiwepo. Anaenda.
Mwamba kidogo ameonekana akiwa na ugumu, yani anapoamua jambo lake liende basi mara nyingi huwa anasimamia katika upande wa msimamo wake.
Alafu watu wanasema kinachomkera zaidi kocha, kuna vijembe huwa anapost Instagram.
Yeah.
Hii Chama sasa.
Mwamba Lusaka.
Kuna mechi ambayo Singida walifunga, Meddie Kagere aliingia kipindi cha pili akaenda akafunga goli la 4, akaenda akanyanyua t-shirt ambayo ilikuwa ina maandishi kwamba
Ukimjua mnafiki ishi naye kinafiki.
ishi naye kinafiki. Ile picha Chama alichukua akaenda akaiweka status, kitu ambacho viongozi wameonyesha reaction ambayo sio, wameona kama kijana kidogo kaanza kuvuka mipaka yake. Kwa hiyo hili pia ni jambo ambalo
Sasa mpishi
Kijana miaka 30 na ngapi?
miaka 31 kwenda 32, kwa hiyo wanaona kabisa kama kuna heshima fulani ambayo inaanza kutoka. Na kilio cha mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakiamini kwamba uongozi wao umekuwa hauna power dhidi ya wachezaji wakubwa ambao waliopo katika upande wa kikosi.
inashuka. Okay. Sawa.
Lakini huyu bwana Michael huyu, kitu cha ajabu, wakati hatujaanza kipindi nilimuonyesha Raymond hapa, nikamwambia huyu mwamba akaamua kujitambulisha mwenyewe. Klabu bado haijatoa statement, lakini ukienda kwenye Instagram yake kwenye upande wa bio, klabu anaochezea tayari kashabadilisha jina, kaandika Simba Sports Club.
Kaandika Simba.
Kwa hiyo kaamua tayari kujitangaza yeye.
Kweli? Sio Fekelo?
Hapana, ndo mwamba huyo huyo. Baadaye wakija kumtambulisha nadhani utakuja kuona.
Kumbe?
Yeah.
Lakini tegemea account fake fake nyingi kuhusiana na hilo jina lile.
Ndio nasema sasa sio Fekero hilo, sijakawa ni Fekero.
Hiyo yenyewe hiyo tushaiwa.
Okay, sawa. Tumemaliza hivi kuangalia kwenye gazeti la Mwanaspoti, lakini gazeti pia la Champion wameandika winga aaga. Winga aaga.
Asaini Simba apewa mamilioni kutambulishwa wiki hii. Bosi asema kuna mashine zingine tatu.
Tatu.
Unakumbuka wakati Robertinho ilitoka ripoti kwamba wachezaji wa kimataifa anahitaji wachezaji wawili peke yake.
Yeah.
Basi inaonekana klabu ya Simba inafanyia kazi yale ambayo alihitaji na sajili nyingi ambazo zinazifanya.
Si eti Robertinho, hata Benchika naye.
Benchika, kumradhi. Benchika, wewe usikataka kumtaja Robertinho. Benchika alitoa ripoti kwamba anahitaji wachezaji wazawa wengi zaidi kuliko wa kigeni, huku akitaka wachezaji wawili tu wa kigeni, na inasemekana klabu ya Simba imekamilisha usajili wa winga Barua kutoka Tanzania Prisons ambaye anatumia left foot, ni mzuri kwenye kucurve mipira, ni mzuri kwenye mipira ya set pieces, mzuri kwenye 1v1, ana energy, ana umri mdogo.
Na aliwafunga pia mzunguko wa kwanza.
Aka sasa mpaka uwafunge kaka, au umesahau?
Yeah. Lakini yasije yakawa yale kina Ditram Nchimbi anaifunga Yanga goli 3, wanakuja wanamsajili afu mwisho wa siku anashindwa kuperform.
Goli tatu.
Waziri Junior anaifunga Yanga.
Yaani kuna kiasi ambacho alimtumia, kuna muda alikaa miezi 6 alifunga goli moja.
Lakini si walimtumia kiasi bwana Ditram.
Yeah.
Alafu hilo goli lenyewe alifunga kwenye kideo, yani alifunga hapa na Mbagala. Kwa unalikumbuka ya ilikuwa ni alikaa kipindi kirefu sana.
Nalikumbuka hilo. Yay! Hey.
Ya nafikiri, lakini Barua ukiangalia pale talent ipo, na katika kile kikosi cha watu 53 nafikiri cha Taifa Stars kilichoitwa kwa mara ya kwanza, naye pia alijumuisha. Ukiona mpaka Amrouche amenotice kwamba there is talent there, obvious there is talent. Wamesajili, wameamua kwenda na project ya vijana, watapata nafasi, ni jambo la kusubiri na kuona.
Okay, sawa. Champion ameandika winga hatari amwahi Benchika Zenji, lakini Benchika aiwekea Yanga mtego wa dakika 45. Na Yanga PSG wana jambo lao. Yanga PSG wana jambo lao.
Kwenye baada ya mechi ya Yanga dhidi ya Jamus, ile mechi ya 2-1, baada ya pale kwenye nasema kwenye press conference ndio ya waandishi wa habari pamoja na msemaji wa klabu ya Yanga Bwana Ali Kamwe, alimpigia engineer simu akiwa live kule Paris.
Paris, Parc des Princes.
Yeah, na alichomwambia kwamba wanahitaji kuchukua mshambuliaji mmoja kutoka nchini Ufaransa ambaye anaweza akaja akatengeneza tiba mbadala ambayo Young Africans wameonekana wakiweza kustruggle zaidi. Na kikubwa zaidi ambacho Yanga kinachowasumbua ni katika eneo la umaliziaji. Inawezekana isiwe tu namba 9, hata mawinga ambao wanaowatumia pia nao bado wameonekana kuwa changamoto.
Nataka kusema engineer ameenda Ufaransa
Inawezekana
Sio Ufaransa, Parc des Princes, yani PSG.
for hunting.
kwenye kitovu cha Ufaransa.
Kwani ni wapi? Si ni Ufaransa?
Ni Ufaransa.
Ndio.
Yani ninaposema Parc des Princes maana yake anataka kung'oa mshambuliaji PSG.
Sasa
Si ameonekana yuko PSG, Juma ndo
amna bwana.
Na jana
Amna.
anatuambia hivyo.
no akusema kwamba anamchukua mchezaji kutoka PSG, ila amesema kwamba kuna mshambuliaji kutoka nchini Ufaransa ambaye bila shaka ndo ameenda kwa ajili ya kwenda kumwangaza pia kujua kwamba namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza mazingira na urahisi pia kuweza kufanyaje kuweza kumchukua.
Ndo ambaye ameenda kule kutafutwa. Okay.
Na hii si mara ya kwanza, kuna wachezaji kadhaa ambao wamecheza ligi ya Ufaransa na tumeweza kuwaona kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Mmoja wapo ni Saido Ntibazonkiza, miongoni mwa wachezaji ambao wamepita kwenye taifa la Ufaransa. Ahmada golikipa wa Azam FC ni miongoni mwa magolikipa pia ambao wamepita kwenye ardhi ya Ufaransa, leo hii tupo nao hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hakuna shaka na vilabu vyetu kwa sasa hivi kuhusiana na issue ya pesa, angalau kidogo tunaanza kujitutumua kwa ajili ya kuanza kuwalipa wachezaji miamala mizuri.
Okay. Sawa, sisi ndo tunamaliza hivi kwenye gia yetu ya kwanza, lakini hatuishii hapo, bado tuna gia ya pili ambapo tunaangalia ambayo yamejiri kule barani Ulaya. Yes, tunaipull gia namba 2 tukiwa tuko na PMBet promotion ya Royal Win inaendelea na nikisema promotion ya Royal Win inaendelea basi inamaanisha pesa zinaendelea kutoka kwenye promotion hii ambazo ni bonus, lakini vile vile zawadi za magari pamoja ambayo ni X-ray pamoja na Harrier zinaendelea kutoka. Pia hizi ni zawadi ambazo zinatoka kila siku. Kwa hiyo unachotaka kufanya sasa hivi ni chap chap kwenda kujiunga na PMBet. Ukishajiunga na PMBet nenda kacheza mchezo wowote ule wa kasino ikiwemo na Aviator pia. Utakapocheza kwa kuanzia shilingi 500, yani ile umegusa mara moja chap umekipaisha kindege kwa shilingi 500 au umecheza 7 fruit kwa shilingi 500, ile touch yako tu ya kwanza, basi ukifanya hivyo unaingia kwenye draw ya kushindania pesa au magari haya ya aina mbili. Zawadi zinatoka kila siku. Kwa hiyo itakapofika tu saa 5, kama unajua umecheza leo Na unajijua utacheza na kesho. Kwa hiyo itakapofika tu saa 5 kamili za asubuhi, ingia kwenye website pale, utaona mshindi ameshatangazwa na utaambiwa huyu mshindi amejishindia kitu gani kwa siku husika.
Touch ya kwanza.
Touch ya kwanza.
Kama vile Sale Karabaka kaingia kwenye mechi ya kwanza, touch ya kwanza akichezea Simba klabu ya kwanza, anaenda kufunga goli. Kwa hiyo ni watu tu namna gani ya kuweza kucheza na kuhakikisha kwamba wanaweza kuweza kujishindia magari, pikipiki pamoja na pesa taslimu.
Exactly. Mwanaspoti wamesema Waarabu warudi tena kwa De Bruyne.
Baada ya kutoka majeruhi tu, hata hajaanza.
Yaani leo tukusubiri upone.
Yeah, na nafikiri wali make statement kabla ya dirisha ya Januari kuweza kufunguliwa, kwa sababu kwenye dirisha kubwa walionekana wamevitikisa vilabu vingi vya ligi kubwa za barani Ulaya kwa kufanya sajili ya kutoa wale key players. Tumeona wakina N'Golo Kante, Karim Benzema, Cristiano Ronaldo, wakina Neves na majina yataendelea. Baada ya kufanya vile wakasema tutarudi tena Januari kwa kuchukua wale mastaa na kuhakikisha tunakuja kuipolish ligi yetu. Kuna inaonekana wanahitaji sahihi ya Kevin De Bruyne ambaye ukiongelea duniani kwa sasa hivi nafikiri ni one of most creative midfielders ambao wana pop out sana na ni biashara nzuri kwao kama wanaweza kuikamilisha kumchukua star huyo, na sidhani kama hiyo biashara itaruhusiwa kirahisi kwa sababu City ni kama wanamhitaji yeye ili kutrigger hopes zao za kuweza kulitwaa tena taji la EPL.
Okay, sawa. Lakini wameandika pia, wamesema anaonewa.
Ya,
Sio De Bruyne.
Naikumbuka ni Bukayo Saka, ya.
Bukayo Saka. Yeah.
Nafikiri kama jana kama ulipata nafasi ya kumsikiza Mikel Arteta anasema Bukayo Saka anaonewa kwa kuchezewa faulu nyingi, na alikuwa anatupa lawama hizo kwa chama cha marefali cha EPL kwamba ukiangalia kwenye listi ya wachezaji ambao wamechezewa faulu nyingi zaidi katika EPL msimu huu, Bukayo Saka anashika nafasi ya tatu akiwa amechezea faulu kama sio 87 nafikiri ni 83. Akawa analalamika kwamba marefali mtafute mbinu mbadala ya kumlinda zaidi Bukayo Saka ili kuhakikisha afanyiwe hivi vitu ambavyo anafanyiwa. Je, chama cha marefali
Rekodi hapa inasema Aya amechezewa faulo 117, Bruno Guimaraes amechezewa 92, Saka amechezewa 87.
moja Ya 87
Ndani ya miezi 6.
Bwana we, kuna picha zimewekwa hapo kwa gazeti la Mwanaspoti, ukiziona zinatia huruma, tatu tofauti.
Kitu ambacho
Watu wanachapa.
Tofauti tofauti. Na unajua
Namna ambayo Saka
Sasa kama mtu akabiki wewe unafanyaje? Sasa afu hiyo hicho
kuna kitu kimoja ambacho nadhani hata makocha wengi wamekuwa wakilalamika especially kwa wachezaji wao mastaa. Mfano kuna mechi moja ya Madrid dhidi ya Borussia Dortmund. Madrid hiyo game nakumbuka alifungwa goli 4, goli za Robert Lewandowski. Cristiano Ronaldo alipigwa sana viatu, kitu ambacho Jose Mourinho kilimfanya aende kwenye press conference akilalamika sana sana kuambia waamuzi kwamba ifike muda pia wajue namna gani ya kuanza kuwalinda mastaa wanavyokuwepo
wamlinde.
hivi inawezekana ikafikia muda marefali waka dive in kwenye hiyo issue na wakaanza kutafuta jinsi ya kuwalinda masuperstar vilabu.
uwanjani. Itakuwa ngumu sana kwa sababu wote ni wachezaji, kitu ambacho makocha wao wanachokiamini kwamba star anavyokuwepo kwenye uwanja ni zaidi ya mchezaji, umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba anapoumia
Lakini sio tu kwa sababu ni star. Kwa sababu ukitazama jamani, kuna muda inazidi. Yaani unakuta mtu
Na sasa ndio maana kuna kadi.
Ule mpira wa miguu
si ndio anasema sasa ndio, yani refa yeye kumlinda mchezaji, kwani atamlinda kwa namna gani?
Yaani ndio maana kuna kadi.
Akitoa onyo wengine mtu atarudi nyuma, mwenzangu kapewa kadi na mimi ngoja nitulie. Lakini unakuta mtu muda mwingine labda let's say mchezaji especially Cristiano Ronaldo unakuta anachezewa, lakini muda mwingine refa sijui kutokana na ile pressure, kwa sababu ni Cristiano Ronaldo, alafu nikitoa maamuzi pengine itaonekana sijui nampendelea Cristiano, kwa hiyo anaifanya anaimute.
Sasa anazima ngoma.
hivi just umeangalia ligi ya Saudia?
Sasa unakuta
Kwa Ronaldo ananyeka sana, kitu ambacho marefu hawajali.
Sasa Ronaldo
Yaani anachezewa rafu na refu unakuta anamwambia mchezaji nyanyuka tuendelee na mchezo.
nyanyuka
Kitu ambacho nawapongeza sana. Miongoni mwa waamuzi ambao nimeona pia wako smart ni waamuzi kutoka ligi ya Saudia.
Saudia.
Ukija kibongobongo huku waamuzi kutoka visiwani Zanzibar na hapa credit sana. Yaani wametuzidi mbali sana huku bara. Yaani namna ambavyo wanavyochukua maamuzi na tunavyoangalia pia replay unaona kabisa kwamba yes, hapa mwamuzi kafanya kitu ambacho kiko sahihi zaidi.
Okay.
Mfano mzuri kwenye goli la Yanga. Nadhani watu wengi walikuwa wanaamini ilikuwa ni goli, lakini mwamuzi pamoja na line 1 waliitana wakakubaliana ili si goli na maamuzi yakaendelea. Ukiangalia replay ndio unaona kabisa kwamba ili si goli.
Okay.
Sawa, Champion amesema Real Madrid wazidi kutikisa La Liga, Mbappe aibuka na mapya PSG, lakini panga la pita na watano United. Panga la pita na watano United, lakini twenzetu Ivory Coast, sawa, imeandikwa hivyo kwenye gazeti hili la Champion na ndio ambayo linatutamatishia kwenye Sports Gear leo hii. Mimi napatikana Instagram katika Mr. Julius Raymond, tunakupataje?
Leo zamu yako kusema.
Haya, sawa, ASAP_remote mpata hivyo. Juma Shabani.
Juma_Shaban95.
Okay, pia mtatupata kwa PMTV TZ, website ya PMBet ni moja tu.
Na wasisahau pia PMTV imekuwa ni media ya kwanza.
www.
Yaani imekuwa ni media ambayo inashika kwenye zile nafasi 10 bora, imeshika nafasi ya 10 nchini Tanzania ambazo zinafanya vizuri kwenye upande wa michezo.
Top 10. Kwa hiyo kongole kwa unatutazama mpaka sasa hivi, big up kwako kwa kutufanya sisi tuwe top 10.
Yeah.
Tuendelee tena safari bado ni mbichi
Ya Januari tarehe
Yeah.
sana.
5.
Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha tunawaletea vitu vizuri, alafu na wenyewe wazidi kutupandisha zaidi.
Yeah.
Tutoke hapo kwenye 10 tupande tena kule. Mwisho wa siku tunakuja kumshusha hata Diamond Platnumz. Ila
Hodi.
Yaani kuna watu wetu pale ambao tumewaona pale.
kuna wanashukika vizuri kabisa.
Kuna watu wetu kuanzia namba 5 kushuka nao chini huko. Tutacheza nao vizuri wale.
Sawa, tukutana tena sisi Jumatatu ndani ya Sports Gear. Kwa sasa hivi nikutakia weekend njema.